What happened between you and Marioo mpaka mkaacha kufanya kazi? Nini kilitokea?
Mimi mwenyewe hilo jibu nalisubiria.
Matukio, matatizo yapo kibinadamu. Kama vikombe vinagongana, sisi binadamu nani? Ni mengi sana.
Sema Waswahili nao jamani, vikombe vinagongana hivi, kabati limekaa tu lenyewe halina hata mtikisiko.
Jamani. Wewe mtu yani
Alafu mpaka vikombe vigongane lazima mtu atie mkono
Kweli kikombe kinaweza kagongana? Sasa
wewe mtu
agonge gongeshe.
je, lazima mtu atie mkono, atakukitoa kimoja, afu ndo kingine kitagonga kwa mwenzake.
hasa kimbunga kitatokea kimbunga hapo, mtaanza kuangalia nani mchawi. Kimbunga imetokea kimeenda kugonga glass.
But you guys still like talk and stuff.
Sio sana, sio kama zamani. Unajua zamani tulikuwa tunaongea more biashara, business, tunafanyaje, tutoke wapi, twende wapi, tunapataje hela. Sababu mimi sikumwacha Marioo katika position mbaya. Nilimwacha Marioo kwenye position ambayo show moja tunachukua hadi milioni 15. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo tulitengeneza thamani na niliweza kutengeneza thamani.
Hatari hiyo.
Hiyo ilikuwa 2021. Kuna muda Marioo alikuwa hawezi kutembea na bodyguard, kafika kipindi anatembea na bodyguard.
Yes.
Kafikia kipindi anabidi awe na dancer zaidi ya watano. Yule mtu kama Chino, mimi nasemaga kufanikiwa mwache afanikiwe, kwa sababu alijitoa kwa watu, alijitoa kwa Marioo na mpaka leo unamuona anajitoa.
Kwa
Kwa hiyo jinsi gani ambavyo ukimuona mtu anajitoa, mimi Marioo tumefanya kazi for nadhani kama so 4 years. Yes, kitu kama hicho. Kwa hiyo miaka 4 kuishi na mtu sio kazi ndogo.
Miaka 4 ni siku nyingi sana mzee wangu.
Watu walioolewa na waliooa ndo wanajua balaa lake. Kwa hiyo ni kitu ambacho mapito ni mengi yalitokea. Nimshukuru mdogo wangu, tulifundishana maisha. Yeye alijua vitu, yes, tulivumiliana.
Kavumiliana pia.
Kwa hiyo matatizo yapo. Yani matatizo ni yapo na yanapotokea tusikimbie
Na matatizo yameumbiwa binadamu, sio mbuzi.
binadamu. Mimi mdogo wangu tuliteleza kibinadamu mimi na yeye, na ndio maana mambo mengi yakatokea, na unajua likitokea hili natokea lingine, natokea lingine. Kwa hiyo milango iko wazi. Milango iko wazi. So tunaweza tukafanya kazi.
Sawa. Sema I hope ni masuala ya mitonyo, sio kama masuala ya wanawake tu.
Yani sio nikwambie, babu yangu alisha kuniambia.
Sijaipe. Kumbe magomani ya bebe.
Babu yangu alisha nani, Paula au nani?
Fight eh. Fight eh.
Hajakubali wala
Amna.
Nasema nani?
hajakataa.
Amna, nani? Sio nikwambie, unajua babu yangu alisha kuniambiaga, yani nyie vijana mnagombana kwa vitu viwili tu, mademu na hela.
Oho.
Yani kama sio hivyo vitu hamna kitu chengine. Nikamwambia sasa sisi sio mademu wala sio hela. Kuna vitu tu vilitokea, mwisho wa siku unajua nilimpa jibu gani? Shetani alipita.